Ni taarifa ya huzuni, lakini pia kwa upande wa pili imekuwa taarifa ya kustaajabisha. Ni mara baada ambapo nyuki wa ajabu ameibuka na kuwashambulia waombolezaji muda mfupi tu mara baada ya mwili wa msanii wa nyimbo za asili maarufu kwa jina la Kalanga Ng'wana kufikishwa katika kaburi lake. Msanii Kalanga alifariki dunia siku ya tarehe 21 mwezi wa pili 2018 majira ya saa 11 alfajiri nyumbani kwao katika kijiji cha Chambo Mwamakumbi Nzega mkoani Tabora baada ya kuugua kwa muda mrefu. Mazishi yamefanyika siku ya tarehe 22 2018 nyumbani kwao majira ya saa 1 usiku baada ya waombolezaji kushindwa kumzika marehemu saa 8 mchana kutokana na kuvamiwa na kundi kubwa la nyuki. Imeelezwa kuwa baada ya mwili wa marehemu kufikishwa katika kaburi kwa ajili ya mazishi, ghafla walitokea nyuki na kuanza kuwashambulia waombolezaji na kusababisha taharuki kubwa, kila mmoja akitafuta mahali pa kujificha. Hata hivyo, baada ya balaa hilo la zaidi ya saa 3, wazee walifanya tambiko na kufanikiwa kumzika marehemu. Mbali na tukio hilo kuhusishwa na imani za kishirikina, wataalamu wa mambo wanasema mila na desturi za uzikaji wa mamunju, wasanii wa nyimbo za asili, zilikiukwa na ndio maana nyuki hao walitokea. Unasemaje kuhusiana na tukio kama hili? Basi dondosha komenti yako hapo chini, subscribe, tuendelee kuwa pamoja kupitia Gami TV Online.
Gami TV Online.